Usiache kusubscribe chaneli hii ili uweze kupata elimu na mafunzo mbalimbali kutoka kwa Dr. Muombe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Basi stori ya leo iliyoko hapa ndani ni kile kile nilichoendelea kukiahidi na nitaendelea kukileta kila siku. Wote kwa pamoja mmekuwa mkisikia stori za watu wao wanapata hela kupitia manyoka, wanapata hela kupitia mapaka, wanapata hela kupitia vitu gani na gani. Hivyo vyote ni vitu vilivyoko kwenye ulimwengu huu na sio vitu vya kubahatisha, wala mawazo hayo na misemo hiyo sio vitu vya kubunibuni. Naelewana sawa sawa? Twendeni pamoja. Leo nimekuletea hizo story, nataka ziwe zisiwe story, bali kikawe ni kitu ambacho kinaaminika, kilikuweko toka enzi za mababu mpaka kesho na kesho kutwa tutakufa tunaviacha hapa duniani. Sawa sawa. Basi kuna watu wamesema, bwana mwalimu, hebu tugusie hilo swala na sisi tuna uwezo wa kumweka huyu kiumbe ndani wala hatuogopi. Haya, chukueni. Sawa sawa. Vitu vya kuandaa, utaandaa sanduku au mfuko wa kuzidisha pesa za nyoka. Naelewana sawa sawa. Utang'oa nywele pamoja na mizizi yake kutoka kwa farasi jike mzima kwenye joto, nikiwa na maana wakati wa jua, au paka jike mweusi, huku ukisema maneno hayo. Utasema mara mbili ukiwa wakati unang'oa zile nywele za farasi au yule paka, unatamka maneno hayo mara mbili. Unashikilia hizo nywele kwa nguvu kwenye mkono wako, kisha nenda moja kwa moja ukanunue chungu kipya cha udongo pamoja na kifuniko chake bila kujadiliana nacho. Yaani usinuie chochote kwenye hicho chungu. Wewe nunua haraka haraka ukiwa umekaza huo mkono wenye nywele zile, moja kwa moja rudi nyumbani. Alafu utajaza chungu hicho na maji ya chemchemu na uweke nywele nilizozitaja hapo juu huko ndani ya chungu. Baada ya hapo, funika chungu hicho na ukiwekee mahali ambapo wewe wala mtu mwingine yoyote hataweza kukiona. Sawa sawa, kwa maana kunaweza kuwa na hatari kubwa sana ikiwa kitaonekana. Unielewe sawa sawa. Mwishoni mwa siku 9, na wakati huo huo wa siku hiyo, nenda ukakichukue na utakuta ndani kuna mnyama mdogo misili ya nyoka. Kwa hiyo unielewe sawa sawa. Ghafla pale ulipokifunua hicho chungu, usiwe na wasiwasi. Huyo hicho kidubwana utakachokikuta kitasimama wima. Yaani ni kama nyoka misili anataka kumgonga mtu. Ndivyo hivyo huyo kiumbe atakavyosimama utakavyofunua hicho chungu. Mara moja utatamka maneno haya au utasema hivi, maana haya ni maneno tu ya Kiswahili unaweza ukasema. Utasema moja kwa moja, ninakubali mapatano hayo. Yaani kile kitendo huyo kiumbe amenyanyuka, utasema ninakubali mapatano hayo. Ukishafanya hivyo, unaichukua bila kuigusa kwa mikono yako. Usimguse huyo kiumbe kwa mikono yako. Utaiweka kwenye kisanduku au sanduku lako jipya lile. Sawa sawa, utamweka kule ndani hilo sanduku ambalo umelinunua kwa kusudi la pesa tu, bila kujadiliana mengi na muuzaji. Kisha weka pumba za ngano ndani yake na hakuna chochote kingine ambacho kinahitajika hapo. Naelewana sawa sawa. Na hupaswi kushindwa kumpa pumba za ngano kila siku kukuchapo kwa Allah. Na unapotaka kuwa na pesa, unaweka noti ya pesa au sarafu nyingi ulivyo nazo kwenye sanduku, na ulale ukiwa umeweka sanduku hili karibu na wewe. Yaani unachukua lile sanduku lako unaliweka hapo unapolala. Kulala kama unataka inawezekana ikawa kwa masaa 3 au 4, ikiwezekana hata ukipitiwa hakuna tatizo. Sawa sawa. Mwishoni mwa wakati tajwa utapata kiasi ulichoweka ndani yake kilizidishwa zaidi na zaidi, karibu kujaza kisanduku chako hicho. Lakini unapaswa kuwa mwangalifu kurudisha kiasi sawa na hapo awali kama ulivyoweka. Unaelewana sasa? Kama uliweka labda shilingi 10,000, kwa hiyo utatoa mihela yote urudisha ile 10,000 tena hapo ndani. Wakati wowote. Kwa hiyo unapohitaji pesa zaidi, ukitaka kutengana na kiumbe hichi, unaweza kumpa umtakaye kwa jinsi nitakavyokuelekeza hapo baadaye, mradi tu huyo mtu wako akubali. Ikiwa ungependa kukiua kabisa, basi nitakuelekeza inshallah, tukijaliwa uzima kukuchapo. Najua wewe huwezi tukujibebea kitu humu kama wale wengine. Kuna watu wameshanilaumu, Muombe, naomba tusaidie tuvunje mikataba. Unavunja mikataba na nani wakati wewe hujanipa taarifa? Kuna kitu unaona shehe wako au mimi Muombe, tabibu, mwalimu wako sijakifafanua vizuri, hebu jaribu kunipigia simu na uniambie, mwalimu, kuna hapa ukunielewesha vizuri, kuna 1 2 3 sikuelewa vizuri, naomba nifafanulie. Sina tatizo, mimi nitakuelezea vyema, utapambana na hali yako. Kwa hiyo leo nimekufafanulia. Hiyo michezo ni michezo hatari, lakini haina ugumu kwenye maandalizi, lakini ni michezo hatari. Kwa wale watu wanasema mimi bwana sina tatizo lolote wala siwazi kitu chochote katika ulimwengu huu wa Mungu, nimeshateseka na hii dunia mpaka nimekata tamaa. Haya, vyuma hivi hapa vinaletwa sasa hivi. Kwa hiyo ni ninyi tu wenyewe na mida yenu, maandalizi vile vile mtakavyoamua ninyi. Basi leo nikukumbushe kwa wale wanaotaka kujifunza elimu ya tiba, elimu ya uganga na masuala mengine kuhusu kuita viumbe, mambo mengi kuhusiana na tiba asili au elimu za viumbe, ninawashauri, nimeunda grupu lipya ambalo grupu hilo mtu utalipa shilingi 15,000 tu. Kila baada ya miezi mitatu unalipa shilingi 15,000. Wala hakuna anaweza kujutia kwa sababu wote tayari mmeshajua Muombe sina choyo. Utalipa shilingi 15,000, utaungwa katika grupu hilo na utajifunza vitu mbalimbali na mimi mtaalamu wako au mwalimu wako Dr. Muombe mwenyewe, wakiwemo pia na wengine huku wanaojua vitu tofauti tofauti watakuwamo humo ndani katika grupu hilo. Kwa hiyo punguzeni kukunja mikono na muwe watu wa kutoa sadaka, kwa sababu ninavyowapeni vitu hivi ni mimi mwenyewe najitolea. Sawa sawa. Namba za simu hizo hapo. Chukua namba hiyo, inatumika WhatsApp. Wale wanaotaka kutuma sadaka zao mtatumia namba hii ya Airtel. Sawa sawa. Wale wanaotaka pia kutazamiwa mtatumia namba hiyo ya Airtel. Wale wanaotaka kuja WhatsApp, namba iliyoko WhatsApp ni hiyo namba ya Vodacom. Chukueni jambo hili na mlifanyie kazi, kisha mlete mrejesho hapa. Sawa sawa. Ila kama unajijua mwili wako hauko sawa, mwili wako ni mchafu, naomba upige simu. Kama hujatibiwa, una miaka mingi hujafanyiwa tiba za asili, hujafanyiwa matambiko, hujaaga nyumbani huko, wasiliana na mimi kupitia namba hiyo niliyokupa ya Voda. Hiyo inaishia na 47. Sawa sawa. Kwa hiyo leo tusiende mbali, niishie hapo. Darasa hili linawatosha. Mrizike na hicho kidogo nilichowajalia. Kuna watu baadhi wameleta vyombo, wameleta vitu. Najua hizo asante zenu ni chochote kinapokelewa. Sawa sawa, eh? Mimi sina iana, chochote kinapokelewa katika kilinge cha Muombe. Sipangi kwamba wewe ukitaka kuleta asante lazima uje na magari, lazima ujenge majumba. Chochote kinapokelewa pale tunapojaliwa uzima wote kwa pamoja, muwe na ushirikiano. Wadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunawakumbusha tu msiache kusubscribe hii channel, msiache kulike, msiache kucomment, ukiweza pia share na wengine ili wajifunze elimu hii, kwamba mtambue dunia ina mambo, dunia ina vyuma. Msikose somo linalofuata, takuletea chuma kingine hapa ili muendelee kupata manguvu. Kuna siri nyingine ya kutengeneza suti ya uchawi ya kuzidisha pesa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ni vingi humo, vitu ni vingi vingi vingi, tena sio vingi kidogo. Somo lingine nafikiri litakalofuata hapo tutajuzana. Na kuhusu vitabu nilivyowaahidi, nilisema nitaweka katika somo lililopita, lakini sikuweka kulingana, sikuwa sehemu husika. Sawa sawa, ndio maana sijawapeni majibu ya vile vitabu. Kwa hiyo nitawaahidi kwamba kuweni wavumilivu, nitakuletea Utaratibu wa vitabu hivi ambavyo navizungumzia, vitabu vyenye mambo ya ajabu kama haya ninayoleta hapa, vitabu vyenye uwezo mkubwa katika tiba na mambo mengine mbalimbali kuhusu viumbe majini. Wadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.